Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, sasa kwenye ile chumba ambacho tuliotesha, ambapo juu kuna panda chumba kimoja, jiko pamoja na choo, na chini tumepata flame, chumba pamoja na jiko. Kwa sasa hivi naweza kusema kwa ndani tumeshaanza kufanya kuweka tiles na tushamaliza zoezi la tiles. Kwa hiyo nikuonyeshe mdau wangu namna ambavyo chumba kinavyozidi kubadilika siku hadi siku. Unaona bwana, tulianza kuweka mlango huu hapa ambao unauona, tukaja tukaweka hizi tiles, lakini before hapa tukafanya kwanza na skimming, lakini kwa sasa hivi tumeweka tiles ambazo ukiziangalia zipo kwenye arrangement nzuri sana. Tiles zimewekwa kwa ubora, tiles zimewekwa vizuri, na tulisema tumeweka na mlango huu hapo aluminium, lakini pia tumefanya tiles chooni. Kuna tiles chooni kali sana. Ukiangalia hiyo arrangement ya tiles za chooni, kwa maana ya namna ambavyo tulivyojitahidi kumechisha ya chini na ya juu ziweze kufanana, unapata picha fulani hivi ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo kwa wewe mdau ambaye unapenda masuala ya decoration, unaweza ukachukua idea hiyo kwamba unaweza ukachukua tiles yako ya floor ambayo ni ya sampuli hii, alafu ukachukua tiles ya wall ambayo inakuwa ina asili ya ukungu, lakini ukungu wake ni wa grey, ambao ukichukua combination hizi mbili unapata kitu kizuri ambacho kinakuwa kitu kama hicho. Kwa hiyo haya yote unayapata kwangu mimi hapa Mr. House Decoration, kwa sababu ya kuhakikisha wewe mdau wangu unaishi mahala pazuri na penye kupendeza. Hapa sasa hivi tunasubiria shower, tutaweka ile bomba ya maji na yenyewe nayo itakuwa sio zile za kawaida, itakuwa ni bomba fulani ambayo ni nzuri kulingana na nafasi yake, kulingana na uwezo wake. Lakini huku ndani chumbani tumeweka tiles hapa na tumeweka skirting yake nyekundu. Bado decoration zinaendelea hapa, bado kuweka taa. Tumesema tuna taa nne, ambao moja ile pale, mbili ile pale, tatu ile pale, nne ile pale, alafu tutakuwa na kifeni hapa na chenye nacho kitakuwa kifeni fulani. Alafu tutakuwa tuna kidirisha kidogodogo ambacho tutakiwekea ventilation, lakini kwa sababu ya dirisha hili ni jembamba, ventilation yake tutaiweka itakuwa ya open, ya kufunguka. Na huu mlango pia kuna ventilation pia, tutaweka wavu ili mteja ambaye atakayekuja, kwa sababu ni chumba cha kupangisha, ni chumba kidogo cha msela cha kupangisha, kwa ili aweze kupata hewa ya kutosha sana. Kwa mambo hayo yote, design zote hizi unazipata kwangu mimi hapa Mr. House Decoration. Kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa tulipotoka na hichi ki project mpaka sasa hivi tulipofikia. Naitwa Mr. House Decoration, namba zangu za simu ni 0659877756. Na kuomba mdau wangu, kama bado hauja subscribe, fanya subscribe.